Majamaa, mimi naambia ni bulanda, si ati nini, si iko hivi. Consequences na reality imeanza kupiga wale wanafunzi wenyewe wali strike pale Litein Boys High School. Mambo inachacha. So leo shule ilikuwa imeita mkutano ya wazazi, wanafunzi na management ya shule wafanye nini? Wapige mkutano wajue damage itacost ngapi kulipa. Si wakaenda hapo, ni kama wajaelewana, kumekuwa na mvutano hapa na hapa na pale. So management ya shule imesemaje? Wazazi wachukue watoto wao na belongings zao, kila mtu ende mtaani akae na mtoto wake until further notice. Na hiyo shule iko under tight security, hakuna mtu anaweza access. Mimi naambia ni bulanda.
Kwenye libaki mkumaliza. Hizi vyombo bado zinaongoja muoshe. Zinaongoja muoshe. Unacheki?
Hii ni breko.
Tujamaliza. Kwambia manzi.
Bei chai.
Acha kwanza tuisore.
Yeye inanuka manze.
Sijui nipashe joto.
Ngo kwa kichwa wangu.
Nilikuwa nioge so hawakuoga vizuri.
Kama ucheki hapa.
Ngoja kwanza. Get this. As you can see. Ndio maji ya kuoga sasa. Kwanza umechemsha hapa maji.
Kwa kupika jai.
Jai.
Pika jai. Ndio mchezo.
Ndio hii. Yeah.
Ah, ilikuwa safi.
Mchele jameni.
Ndio speda. Kijiget.
Kujeni sasa. As you can see.
Aro. Hii ni maharagwe.
Malizia sasa hapo. Ndio supu.
Ikombralisa vi kwanza wewe. Hii ni maharagwe.
Sasa supu nini? Sasa there is Litein. Cheki ndio DH. Ndio DH.
Kitu kubwa 12,000 students, 1200 students.
Unacheki ndio hizi birika. Ndio birika sasa hapo hivyo.
Breakfast was already starting to be made.
Unacheki. Alafu unacheki hapa mnasabiwa mvitu, eh? Sekta ni hiyo, eh? Una keti
Alafu akaleo chuma, mamisumari, ama inaitwaje?
ndio chuma.
Glass.
Ili chuma ya ati glass.
Glass, umekalia glass. Si kuko na mapieces za glass, hii ni nini?
Umeangalia glass.
Labda.
Ni kubaya msikini. Unacheki venye dirisha zilivunjwa vunjwa. Hebu zoom hapo waone.
Madiro mama yangu.
Unacheki.
Madiro wewe. Madiglo hizo madiro.
Hebu onyesha hapa hivi chini.
Cheki wewe.
Unacheki. Tuko live Litein.
Hapa hivi the floor is mavio.
Maviyoyo.
The floor is not lava, the floor is mavio.
Cheki.
The floor is mavio.
Alafu nikate ndio. So guys, as I told you, Litein.
Ah, kona jai.
Niko na jai hapa.
Hii ni table yangu by the.
Nikatokea ile sehemu nyingine pale. Hapa ndo tunakianga kuno.
Hii ni ya kuweka vikombe ukipeleka huko hivi nyuma ioshwe. Oh yes.
Enda mbele sasa. Na huku ndo Litein. Acha tutoke nje sasa niwaonyeshe.
Hii ni bado huko juu ni DH kwa form 2s.
Niwaonyeshe. Kuja ni huko wamefunga barabara tufai kuenda.
Baba yangu
Huku sasa ndo ilikuwa inaitwa sambaratisha. Sambaratisha kila kitu. Kujeni muone view from the top.
by the.
View from the top. Unacheki?
Ile ni complex.
View from the top. Tuko live from Litein. Ati Litein.
My class kwa huko juu. Hiyo ni main hall hiyo juu kabisa. Yes.
Lazima ningefika huku niwakilishe, lakini hamtaki kuingia live, so ni sawa tu. Ningewaonyesha.
Nakata.
Saa live
Tukimalizia malizia. Twende sasa. Tufike mpaka ile place ingine.
kwenye walitenda.
Chekini tu, kusambaratisha. Walisambaratisha zote. Sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha. Yeah.
Logo ni jamo.
Sasa nifike huku niwaonyeshe. That's the other primary.
Hapa ni ga nini Litein Primary.
Primary. Yeah.
Yes.
Kwa hivyo sasa, nimekanyanga huku chafu chafu jamani. Rudi sasa.
Guys, we are live at Litein Boys.
Umetoka selfie?
Hapa nikafika nikapatana na mtu mwenye ananijua, ati mimi ni celeb, kapiga selfie.
Na ni hivyo. Umati imekusanya.
So hapa ni kila mtu abebe mattress yake na sanduku yake mkienda nyumbani. Unaona situation. Wengine wakakujua na matatu. Kama una mzazi, saidiana na beshte yako mkiendanga mkisonga. You see? Zoom situation. Alafu kulikuwa na huyu mtoto wake alikuwa na mattress mbili, kabidi amemsaidia chunge asianguke hiyo trouser ni ya white.
Kwani gari yetu iko wapi?
Yeah, hiyo ndio situation ya Litein Boys. Imebidi tu watoto waende nyumbani na wazazi wao until further notice. So yeah, hiyo ndio situation.